Umefuata nini hapa?
Nimekuja kuongea na wewe Ana.
Nina haraka, sina muda.
Kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza. Kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke.
Ana alinitafuta. Ah, imekuwaje nikawa mbali na simu? Sema tena apokee simu. Oh, shit. Pokea simu, pokea simu, pokea simu. Pokea simu. Sasa mbona tena apokee simu? Eh? Missed call karibia 4 hizi. Huenda atakuwa anahitaji tuzungumze. Acha niende nyumbani kwake.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza. Kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama.
Unafanya nini? Hebu acha kunifanyia uchule mchana huu. Simama uondoke.
Nisamehe Ana. Naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea sana Ana. Lakini naomba unielewe. Nafanya yote kwa ajili ya mtoto wangu. Kama makosa tushafanya mimi na Kevi. Mtoto wangu hana hatia kwa hili Ana. Inakuwaje anahukumiwa kwa kosa ambalo hajalifanya? Eh? Na kwa nini anyimwe haki ya kuwa na familia bora? Kwa sababu ya makosa ya watu wazima. Eh? Ana, najua nimekutendea mengi sana. Lakini nafanya yote haya kwa ajili ya kumtafutia nafasi mwanangu ya kuwa na familia bora. Mimi ni mama Ana.
Kwa nini unaniambia mimi hayo yote?
Kwa sababu furaha ya huyu mtoto ipo mikononi mwako Ana. Sisi watu wazima unaweza kutuadhibu, lakini mfikirie sana huyu malaika. Amekukosea nini mpaka adhibiwe? Nakuomba sana Ana.
Naomba mwache Kevi awajibike kama baba kwa mtoto wetu. Mwache apate furaha ya kumwona mtoto wake anapokuwa kuanzia tumboni mpaka anapozaliwa. Na kuwa naye karibu na kuombana. Nipo chini ya miguu yako.
Ana. Nimekuta umenipigia. Samahani, simu yangu ilikuwa mbali. Nimeamua kuja kwa sababu ulikuwa upokei simu. Vipi, ulikuwa unasemaje? Kwanza umeona maua nilikutumia? Umeyapenda?
Naona nikiongea Kiswahili fasaha unielewe. Si ndio? Hivi unahisi kuniletea haya maua yako unaweza ukautikisa moyo wangu na kunifanya niingie kwenye mitego yako? Si ndio?
Ana mpenzi.
Mimi sio mpenzi wako Kevi. Yaani hilo naomba ulielewe vizuri. Sitaki kukuona tena Kevi, na kuomba upotee katika maisha yangu, sikupendi tena.
Uongo Ana. Huo ni uongo Ana. Hauwezi kuacha kunipenda kwa muda mfupi kiasi hicho. Eh? Alafu kwa nini unakuwa mgumu hivyo? Usinifanyie hivyo tafadhali.
Kwa hiyo wewe ndio unaujua moyo wangu vizuri kuliko mimi. Si ndio?
Sio hivyo.
Niangalie Kevi. Sikupendi tena. Sikupendi tena Kevi. Yaani mimi kila nikikuona napata kichefuchefu, yani naomba ukae mbali na mimi Kevi, sikupendi. Naomba unisikize vizuri. Hii ni mara ya mwisho na kuonya Kevi. Ikitokea nimekuona tena unanifuatilia, narudia kwa mara ya pili, ikitokea tena nikakuona unanifuatilia Kevi, na kuahidi nitakutia mwizi.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni.
Madam Boss, ulifanya kama nilivyokuambia?
Ndiyo, nimejishusha kabisa James. Kiasi kwamba mpaka sasa hivi bado naona aibu. Yaani mimi Sweet nimepiga magoti kwa yule mshamba asiyojua kuoga.
Sawa, lakini natakiwa kujali matokeo na sio kujali njia uliyotumia kupata matokeo hayo.
Acha kunizoesha maji yaliyomwagika James. Fanya kitu basi. Siwezi kuishia hivi ujue.
Najua madam, Na ndio maana nimekuja na njia nyingine. Lakini natakiwa uwe makini sana na ufuate kama ninavyokuambia.
Nitakusikiliza James.
Kwa nini usiende kuongea na Ana safari hii? Kistaarabu lakini.
Nitaenda kuongea naye nini? Sitaki kukutana na yule mwanamke kabisa.
Utanisikiliza ama utaongea kwako?
Nakusikiliza.
Kwa ninavyomjua Ana, ni mwanamke mstaarabu sana na ana roho nzuri. Kwa nini usitumie huruma yake kwa manufaa yako?
Kivipi?
Nenda kaongee na Ana. Mfanye akuonee huruma. Lia. Ikiwezekana piga hata magoti. Mfanye akuonee huruma.
Yaani unataka nikamwombe mimi yule mwanamke? Mimi huyo? Hata kwa gharama yoyote sifanyi hiyo kazi.
Okay, sawa. Kama umeamua kumkatia tamaa Kevin, basi. Lakini kama bado, hiyo ndio njia pekee.
Una uhakika kuna njia yoyote?
Ndiyo. Hakuna njia nyingine. Na niamini mimi itafanya kazi.
Ifanye tu kazi. Maana isipofanya kazi James, ni mimi na wewe.
Madam, tangu lini mimi nikakupangia mipango na ikaharibika? We utaona tu. Ana ni lazima atamkimbia Kevin kama ukoma.
Lakini tatizo lipo kwa Kevi sana sana. Yeye ndio aliyomng'ang'ania, na hii najiuliza kila siku ameona kitu gani?
Madamu wangu, eh? Huwezi kupiga makofi kwa mkono mmoja, lazima uwe nayo yote miwili. Na vile vile kidole kimoja hakivunji chawa. Eh? Inahitaji mikono miwili kushangilia. Na Kevin akikosa mkono wa pili atakuwa hana namna. Mpango ni ule ule. Sema sasa hivi hatuchezi na Kevin, tunacheza na Ana.
Unajua hii inanipa faraja sana.
Wewe utaona matokeo yatakuwa kama nilivyokuambia. Ila kwa sasa inatakiwa tumpe muda kwanza. Wote tusimtafute mpaka atakapokutafuta yeye mwenyewe.
Sawa James. Ingawa sijui ni lini atanitafuta.
Usijali madam, nitakupa mrejesho. Mimi ndio James Master Plan.
Hivi ni kweli nimekupoteza Ana? Lakini mbona nafsi yangu bado inaniambia upendo wangu kwako bado upo? Kwa nini? Kwa nini moyo wangu unaniambia bado unanipenda? Na niendelee kupigana kwa ajili yako, kwa ajili yetu na kwa ajili ya mapenzi yetu.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke.
Baby, hiki kipindi kizuri eh?
Mm.
Una simu nasubiria kwani?
Nafikiria kumpigia rafiki yangu.
Si mligombana wewe na akakufukuza nyumbani kwake?
Najua, lakini bado yule ni rafiki yangu. Tena nimetoka naye mbali sana. Unajua kuna muda ananikasirisha mpaka natamani kumwacha aendelee kuharibu maisha yake. Lakini nashindwa, namuonea huruma sana. Na nafikiria endapo kama nitaendelea kuongea naye, bado kuna nafasi ya kumrudisha kwenye mstari.
Kwani amefanya nini hasa?
Kama nilivyokuambia, analazimisha asipopendwa. Yaani kuna mwanamume anampenda kiasi kwamba amebeba mimba ya mwanamume mwingine, lakini bado anaforce kumpa mwanamume anayempenda.
Achana naye huyo. Ameshafika kwenye pointi ya kutokurudi nyuma tena.
Uliniambia una rafiki, si ndio? Hivi kwa mfano unamwona rafiki yako anaingia kwenye matatizo, hautamshauri? Na kama una rafiki na bado humpi ushauri mzuri, basi wewe sio rafiki mzuri kabisa.
Ah, hapana. Mbona mimi namshauri vizuri tu Kevi. Na tunapendana sana.
Rafiki yako anaitwa Kelvin?
Ndio, kuna nini?
Hakuna kitu. Ila siku mbili hizi nimekuwa nimekutana na majina yanayofanana fanana kwenye mazungumzo.
Watu wanafanana majina, mpenzi wangu.
Kweli.
Nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama
Karibu.
Asante sana.
Nimekuita hapa kwa sababu na kazi na wewe.
Niambie. Nipe maelekezo.
Kuna mwanamke takutumia maelezo yake. Nahitaji umfuatilie. Nataka taarifa zake zote na kila kitu kumhusu yeye. Yaani namaanisha kila kitu. Unanielewa?
Sawa. Hilo limeisha.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika